Ni takriban miezi 10 imekwisha kupita tangu lilipotokea tukio la Disemba 3 mwaka 2023 wilayani Hanang' mkoani Manyara, tukio la maporomoko ya mawe, tope pamoja na magogo katika mji wa Katesh na viunga vyake na kupelekea watu mbalimbali kupata madhara na wengine kupoteza maisha yao huku wengine wakiachwa bila makazi. Kamati ya wataalamu iliyoundwa kuchunguza chanzo cha maporomoko hayo ya udongo, mawe, tope kutoka katika mlima Hanang' imebaini kuwa chanzo kilikuwa ni mpasuko wa miamba mbalimbali iliyokuwa imehifadhi maji yaliyotokana na mvua zilizonyesha mfululizo na kupelekea mmomonyoko wa udongo uliopelekea athari kwa wakazi wa wilaya Hanang'. Dr. Ronald Masawe hapa anaeleza undani wa tukio la Disemba 3 mwaka 2023 iliyopelekea maafa kwa wananchi wilayani Hanang'.
Kabla ya tarehe 3 Disemba ambayo ndio siku ya kumomonyoka kwa huu mlima. Mlima ulikuwa umenyeshewa, ulinyonya maji kwa muda mrefu, ikafika mahali sasa, kwa sababu una structures nyingi, yale maji yakahifadhiwa kwenye structures. Sasa ilipofikia mwisho sasa wa uwezo wa mlima kuhimili, basi mlima ukaslide na ikapelekea yale maporomoko kushuka. Structures ninamaanisha kwamba kwenye miamba kama miamba unaweza kukutana na mwamba lakini umevunjika. Sasa ile mivunjiko au ile mipasuko kwenye miamba ni mojawapo ya structures. Sasa hiyo miamba ukienda kwenye watu wanaofanya tafiti za maji kwa mfano, hizo structures wakati mwingi huwa zinahifadhi maji pia. Sasa kwenye ule mlima kule juu kuna structures kubwa na nyingine ndogo. Sasa hizo ndogo ndogo, mvua inaponyesha maji yanaenda kujihifadhi mle, na tunatoa rai sisi kama wataalam maeneo yale ambayo tulisema watu wasikae, basi waweze kuitika huo wito, wasikae maeneo hayo ili kuzuia tena hili jambo kutokea wakati mwingine.
Uwasilishaji wa ripoti hiyo ya utafiti wa chanzo cha maporomoko ya udongo na mawe kutoka mlima Hanang' imeendana sambamba na uzinduzi wa nyaraka ya usimamizi wa maafa, ambapo Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia masuala ya maafa Daktari Jimmy Yonas amewataka wataalamu wa halmashauri ya wilaya Hanang' kuzingatia ripoti hiyo ili kusaidia kupunguza athari kwa siku zijazo.
Yote imetusaidia kupata uelewa wa nini ambacho serikali inatakiwa kufanya. Kwa hiyo tunawashukuru pia ambao wamefanya hiyo. Kwa hiyo tumepata tathmini, ripoti ya tathmini hiyo, lakini pia tumezindua nyaraka mbalimbali za kuongoza namna ambavyo kamati zinazokabiliana na maafa katika ngazi ya wilaya hapa Hanang' itafanya kazi. Nyaraka hizi ni muhimu na ningetoa wito kwamba ziweze kutengenezwa na kuzinduliwa na kutumika katika wilaya na katika ngazi mbalimbali nchini kote. Hii ni muhimu kwa ajili ya kujiandaa na kukabiliana na maafa na majanga.
Mkuu wa wilaya Hanang' Almishi Hazali ameshukuru kwa taarifa hiyo, ambapo amesema imeleta mwanga unaoweza kusaidia na kuelimisha wananchi wilayani Hanang'.
Na mkurugenzi wetu mkuu kutokea GST kwa kweli tunampongeza sana sana sana. Binafsi tumemwelewa, ameweza kutupa miongozo mizuri ya kitaalamu.